Na mtazamaji, karibu tena katika hii YouTube channel mtazamaji, kumbuka tu ni hapa unapopata habari kila zinapochipuka. Tunazungumzia kuhusu habari mbalimbali mtazamaji, kuna habari kuhusiana na masuala ya kisiasa, kuna masuala ya afya, kuna masuala ya maisha na mambo mengi tu ambayo tunavyojua kabisa yanazunguka katika mzunguko mzima wa mwanadamu na maisha ya mwanadamu kwa ujumla. Na leo hii mtazamaji wangu, tunaenda kuangalia namna ama njia mbalimbali ambazo za kukusaidia wewe mwanadada kuhakikisha yale matiti yako, zile nyonyo zako pale, your breast zisianguke, zisikae yani kuna wengine unapata kwamba nyonyo zinakuwa kubwa sana, unaona tena, ama zinakuwa zinalegea, mambo kama hayo. Kile ambacho ningeweza kusema mtazamaji ni kwamba hakuna mtu ambaye hapendi kuonekana akiwa katika muonekano mzuri. Kila mtu hutaka akitoka pale nje, kila mtu anamuappreciate, kila mtu anampenda, kila mtu anampongeza kutokana na muonekano. Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa na muonekano mzuri. Unaona tena, ndio unapata kwamba wengi hujaribu njia nyingi sana, mbinu nyingi sana za kuhakikisha kwamba wanaonekana vizuri kule nje, wakitoka kila mtu anampenda, kila mtu anafurahia kutokana na muonekano wao. Kwa hivyo wengi hutumia njia nyingi sana, hugharamika wengine hata pesa, wengine hugharamika kwa ajili ya shapes. So mtazamaji wangu, kwa leo hii tunaenda kuangalia njia ambazo ukizifanya zile ama ukizifuata zile njia, wewe kama mwanadada utahakikisha kwamba yale matiti yako yataendelea kukaa wima, matiti yako hayataanguka chini, matiti yako hayatakuwa marefu, hayatakuwa yale yanakaa yanaenda kipitana pitana, ya kufupi, yani matiti makubwa ama hayana mpangilio, unaona. So kama tunavyojua kabisa, matiti ni mojawapo kati ya sehemu kubwa ambazo mwanamke ambazo ni muhimu sana katika masuala ya urembo, unaona tena. Kwa hivyo wewe kama mwanamke ni vizuri kuhakikisha kwamba matiti yako unaweka katika njia iliyo bora, unayakinga kutokana na mambo yote yale ya kusababisha labda pengine matiti yako yapate kuharibika na vitu kama hivyo. Tumesikia visa vingi vya kansa za matiti na masuala mengi tu yanayohusu matiti na wanawake. Kwa hivyo leo hii tunaenda kuangalia jinsi fulani ama namna fulani, njia fulani za kuhakikisha kwamba hizo njia ukizifuata basi unahakikisha kwamba matiti yako yanapata kuwa sawa, yanapata kuwa salama sana. Kitu kimoja ni kwamba kwa wanawake, kwa mwanamke yeyote yule, hakikisha hausmoke, you don't smoke, hauvuti sigara, hauvuti bangi, hauvuti sigara. Tunaambiwa kwamba wakati unapovuta ile sigara, msikilizaji, ina lessen pale ama inafanya ile body yako pale inakuwa elasticity yake pale inakuwa too high, unaona tena. So unapata kwamba tunaambiwa kwamba excessive smoking can lessen the amount of collagen present in the body. Unaona, the skin will begin to lose its inaitwa elasticity, kumradi ina lose elasticity yake. So unapata kwamba kwa sababu ile amount of collagen, matiti yanapanuka, unaona tena, yana stimulate ile collagen, alafu kisha baadaye unapata kwamba kutoka na ile blood, ile pressure pale katika yale matiti nini na nini, utapata kwamba yale matiti yanakuwa yanapanuka. Yengine unapata kwamba yana lose, yani badala yakae vizuri vile ambavyo Mungu aliumba, yanakuwa yana lose, yanakuwa sasa ni kama yanakuwa si ndaika vipi, lakini yani kwa ufupi ni kwamba yanakuwa hayako katika ile hali yake, yanalegea sasa. Kwa hivyo uvutaji wa sigara, mtazamaji, wewe kama mwanadada hakikisha hauvuti sigara ili matiti yako yaendelee kukaa wima saa 6 za mchana, yakae wima kila wakati. Unaona? Kitu kingine ambacho kinasababisha hasa matiti kulegea ni kwa sababu ya kuvaa bra ambayo si size yako. Unaona tena? Kwa hivyo wakati umevaa ile bra ama ile wanaita vipi, ile kale kasidiria kale ambako hakakufiti ama ni kubwa tuseme kwa ufupi.
Inasababisha yale matiti yanakuwa kila wakati yana move freely, unaona, na kitu chochote kikiwa kina move freely, tendency yake kuwa kupanuka ama kuongezeka size huwa ni rahisi sana. Kwa hivyo wakati umevaa bra ambayo si size yako ama ni kubwa, inasababisha yale matiti yanakuwa free, unaona tena. So yanakuwa free, yanakuwa sasa ni marefu kwa sababu yale kwenda yakijivuta vuta hayajashikiliwa, so unapata kwamba yale matiti yanakuwa marefu. Kwa hivyo mtazamaji, hakikisha hauvae bra ambayo ni kubwa, ama basi kama itawezekana unavaa bra ambayo ama ile CD ambayo inakufiti, inashikilia yale matiti, yanashikiliwa vizuri ili kuhakikisha kwamba hayako vile, yani haya move freely. Unaona, yanasababisha yale matiti yana, kumradi, yanasababisha yale matiti yanajivuta. So unapata kwamba kwa sababu hakuna kitu kimeashikilia, inakuwa sasa hapo matiti yanakuwa marefu ama yanalegea, yanakuwa yananing'inia. Unapata mtu matiti yamening'inia karibu kufika kitovuni bwana. Hiyo haiendi vizuri. Unaona? Kitu kingine mtazamaji ambacho kinasababisha matiti kuwa makubwa ama kuwa marefu ama kuwa legelege ni kwa sababu ya kunywa pombe, excessive consumption of alcohol. Wakati unapokunywa pale alcohol ama mvinyo, tunavyojua kabisa mvinyo hauna ninio katika mwili, hauongezi chochote katika mwili ili kupunguza na kudhoofisha mwili. So hii inasababisha pia mwili ama ile skin katika matiti pale inakuwa yana strengthen ile elasticity. Unapata kwamba matiti yanakuwa loose, ni yana lose ile shape yake. So unapata kwamba matiti yanakuwa makubwa, unashangaa nini kili happen, mbona huyu mtu matiti yake yanakuwa makubwa kiasi kama hiki? So hayo ndio mambo ambayo yanasababisha matiti yanapata kuwa makubwa. Na kitu kingine cha mwisho mtazamaji, kabla sijamaliza, ni ukosefu wa mazoezi, eh? Lack of exercise. Unaona tena, kwa jambo lolote lile usipoweka mazoezi, hakika haliwezi likaenda vizuri. The same katika afya ya mwanadamu, ili mwili upate kuwa na afya nzuri, lazima uweze kuweka mazoezi. Uweze kuweka mazoezi kila wakati, matiti yako yanapata kuwa yanakuwa yanashikilia pale, kwa sababu ile wakati unapofanya mazoezi, ile kujistress na nini, matiti yanakuwa in contact, yani yanajivuta ile zile muscles pale, unapata kwamba zinajivuta, zina contract, alafu then matiti yanakuwa katika ile shape yake ni ya ile ya kawaida sasa. Kwa hivyo mtazamaji, tuhakikishe kwamba kama wanadada, kama unataka ku maintain ile shape yako ya matiti, matiti yapate kurudi, hata kama wewe ulizaa na pengine matiti yako yakapata kulegea, ni vizuri kufanya haya mambo ambayo nimeweza kukushauri mtazamaji. Hakikisha kitu cha kwanza, hauvuti sigara. Sigara ni mbaya. Hakikisha haukunywi pombe. Unaona? Hakikisha unafanya mazoezi kila wakati. Na pia unahakikisha kwamba unavaa bra ambayo inakufiti ama bra ambayo ile sidiria ambayo inakufaa zaidi. Unaona tena? Ama unahakikisha kwamba unavaa kitu ambacho kitashikilia ile matiti vizuri. Unaona? Si kutembea ukiwa umeachilia matiti. Hata wengine, baadhi kuna wanawake wengine hata nini, they don't hawavai hizo mabra. So unapata kwamba ukiangalia sana wale wanawake ama wale wasichana wako hivyo, matiti yao huwa ni yamelegea na ni marefu. Unapata kwamba wengine hata anafika huko karibu na kitovu, ambapo si vizuri. Kwa hivyo mtazamaji, kufika hapo ndipo wacha tumalizie pale, tutaweza kuja na video nyingine tofauti, lakini kwa leo hii nafikiri hayo ndio nimeweza kukuandalia, mtazamaji wangu. Lakini kabla sijamalizia, hakikisha wewe kama ni mpya by the way katika hii YouTube channel, enda katika pale chini, hapo chini tu katika hii video utaona kuna alama inasema subscribe. Please subscribe, share, comment. Your comment pia ni muhimu sana katika hii video. Sasa hakikisha una comment pia niweze kujua ni wapi ambapo labda pengine sijafanya vizuri, ili pia kuimprove my performance, lakini pia niweze kuletea video gani ambayo ungetaka bora zaidi. Lakini pia usisahau kugusa hiyo alama ya kengele pale. Gusa alama ya kengele ili wakati nimeupload video mpya uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata ile video. Unaona? So itakuwa vizuri kabisa. Just subscribe, share and also comment. Thank you so much.